Mnamo Jumamosi Februari 25, Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga kupitia kwa timu yake ya wanasheria Awele Jackson Advocates alitoa barua ya kusitisha na kutoa onyo kwa Daily Nation kuhusu makala ambayo ilionekana kwenye jalada la Saturday Nation. Timu ya Raila iliteta katika barua iliyoandikwa Jumamosi Februari 25 kwamba habari iliyochapishwa na gazeti hilo ni ya uongo, yenye nia mbaya na iliharibu sifa zake. Hadithi za ukurasa wa mbele yenye kichwa "Hazina ililipa mabilioni kwa ofisi mbili za Raila AU" ilidai kuwa shilingi bilioni 2 za pesa za walipa kodi zinaweza kutumika kufadhili jukumu la Raila kama mwakilishi mkuu wa miundombinu wa AU. Kutokana na hali hiyo, mawakili hao walitaka gazeti hilo liombe radhi kwa kuchapisha walichokiona kuwa ni habari ya upande mmoja. Nikinukuu, ndani ya saa 24 tangu tarehe ya uchapishaji wa kashfa dhidi ya mteja wetu, utachapisha msamaha usio na usawa na au ubatilishaji kwa umaarufu unaolingana katika uchapishaji na vyombo vya habari vya kielektroniki, barua hiyo ilisema kwa sehemu. Wakili Jackson Awele alithibitisha madai ya kusitisha kwa Daily Nation katika mahojiano na Kenyans.co.ke. Alidai kwenye barua hiyo ni kuwa chombo cha habari hakikutafuta ufafanuzi kutoka kwa timu ya Raila. Nikinukuu, madai hayo hapo juu ni ya uongo kabisa. Kwa mujibu wa ushahidi, je, ulikuwa umefanya jitihada kupata msimamo sahihi wa ukweli wa Umoja wa Afrika kabla ya kuchapisha makala hiyo? Ungegundua kuwa gharama zote zinazohusiana na jukumu la mteja wetu ziligharamiwa moja kwa moja na Umoja wa Afrika na NEPAD na kwa kiasi fulani na mteja wetu, barua hiyo ilisema kwa sehemu. Hata hivyo, chombo hicho cha habari kilidai kwenye makala hiyo kuwa kiliwasiliana na Dennis Onyango, msemaji wa Raila. Yeye Onyango alikanusha madai hayo, akiongeza kuwa nafasi hiyo haikulipwa na walipa kodi.